Kishie salamu kwa CDF pamoja na mkuu wa kituo, mkuu wa kambi kwa kuwaruhusu kuja kushirikiana na sisi, na kwa kweli wametupatia miti zaidi ya 50 ya matunda. Na lengo la kupanda miti hii ni kwamba mgonjwa anapokuja hapa, unajua matunda ni afya. Akitoka hapa apate stafeli, apate parachichi, apate embe, apate. Nitoe wito, yuko hapa mwenyekiti wa kamati yetu ya zahanati. Hii miti inatakiwa kutunzwa, na mimi nadhani tutaendelea kuja hapa kuiangalia namna ambavyo mnaitunza pamoja na mganga mfawidhi. Tusiruhusu aina yote ya mifugo kuingia humu. Na nitoe wito kwa wananchi na mwenyekiti wa mtaa yupo. Tukikamata mfugo wowote ambao uko hapa, faini yake tusije tukalaumiana. Kwa hiyo wale wananchi na wakazi wa jirani tuwe walinzi. Kazi kubwa ambayo imefanya na wenzetu wa JWTZ ni kubwa. Kwa hiyo hatutakubali kuona miti ya matunda ambayo tumeipanda inakufa. Tutahakikisha kwamba inastawi, inakwenda vizuri na hakuna mnyama yoyote atakayeingia, mfugo wote utakaoingia kwenye hili eneo. Mwenyekiti, ni kuombe tujitahidi sana kuitunza na kuifuatilia ili kile ambacho wenzetu wametusaidia tuweze kukiona matunda yake. Lakini mimi mkuu nikushukuru sana kwa ushirikiano huu, na ameniahidi tutaendelea zaidi. Kuna siku ya mashujaa anasema tutakuwa pamoja kwa ajili ya upandaji wa miti maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ushirikiano huu kwa kweli tunashukuru sana sana. Tutaifikisha salamu hizi pia kwa Mheshimiwa Rais ambaye huku chini sisi tunamwakilisha, kwamba kwa kweli Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kambi yetu tulionayo hapa kata ya Wazo, tumekuwa na ushirikiano mkubwa na sisi tunashukuru kwa uwepo wao na wamekuwa pamoja na sisi. Nawashukuruni sana sana sana, nasema asanteni, karibuni sana, tuendelee kushirikiana. Asante sana sana, asante sana. Wananchi wenzangu pia nawashukuruni sana.
Nasi katika siku hii ya maadhimisho ya miaka 58 ya Muungano, sisi kama jeshi huwa tuna kazi nyingi wakati wa amani za kufanya. Wakati wa vita kuna kazi ambazo tunazifanya pia. Lakini siku ya leo sisi kama jeshi tumeona ni vyema tuje kufanya kazi kama mheshimiwa diwani alivyokwisha wahi kulieleza hapa kwamba tukipanda matunda tunajua kwamba mgonjwa anahitaji matunda. Lakini mimi niseme tu kwamba kwa niaba ya uongozi wa kikosi ni washukuruni sana wananchi kujitokeza kwa kuwa mmekubali kupenda kuwa pamoja na sisi. Ni waombe tu kwa niaba ya mkuu wa kikosi kwamba diwani aliyoyazungumza siku ya leo kwamba tujitahidi kuyatunza matunda kwa sababu yatakuwa kwa faida yetu wote. Mimi mwenyewe nitaugua nikija mahali hapa daktari ataniandikia kwa habari ya kula matunda. Nikitoka nje kwa sababu mahali pengine sina fedha na nachuma hapo na kula, kwa hiyo nimeokoa afya yangu. Na mahali pengine utapumzika. Kwa hiyo niwaombeni tu kwamba tuendelee kuwa pamoja, tushirikiane, tunapenda kuwa pamoja na ninyi kwa sababu tumekuwa tukiwaona mkishughulika pamoja na sisi. Kwa siku nyingine mkituona msishangae, mtukaribishe. Nashukuru sana.
Asante sana.
Naitwa Medad Richard Mashauri, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Wazo. Leo siku ya Muungano, tunaungana na wenzetu Jeshi la Wananchi wa Tanzania kufanya usafi katika zahanati ya Wazo. Tumeongozana kwenye msafara huu na mheshimiwa diwani wa kata ya Wazo pamoja na mtendaji wa kata na baadhi ya watendaji kwenye msafara huu wa kufanya usafi katika siku ya mapumziko. Tunaufanya usafi maana afya ni mazingira. Tumeambatana na wananchi wangu kwa ajili ya kufanya usafi wa kina mama na maendeleo, tukiwa na watoto wetu. Watoto wanapinga uchafuzi wa mazingira, watoto wanapenda mazingira yawe safi, wako na kina mama zao. Kwa hayo machache naomba.
Naitwa Daniel Pascali. Mimi nakataa huu, yani kukuwa kuna uchafu hivi yanakuwa mazingira machafu sana, kunakuwa kuna hatari, kuna miba, watoto wanaweza kujichoma, kuna maradhi, kuna vichupa na
Great Corners Gama ni katibu wa shina namba 1. Nashukuru tumekusanyika na viongozi mbalimbali, tunafanya usafi katika sherehe yetu ya Muungano leo na viongozi na Jeshi la Wananchi la Kujenga Taifa. Tunasema asante sana kwa serikali yetu kwa ushirikiano wetu. Sisi Kisanga oye! Wazo hoye!